Bwana Yesu apewe sifa na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina naitwa Hilda Mwakihwaja. Niko mbele yako hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe kinasema Mwamini Yesu Kristo. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Marko ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Tuombe. Bwana Yesu, niko mbele zako masaa haya na uleta ujumbe wa neno lako kwa watu hawa. Naalika Roho wako Mtakatifu apate kuwa katikati ya somo hili Yesu. Kwako Yesu wa Nazareti nikiomba na kushukuru. Amen. Nasoma katika maandiko kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nitasoma. Neno la Mungu linasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapona. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo yanakuja mbele yako masaa na wakati kama huu. Ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu aliyejitoa maisha yake kwa ajili ya kuokoa na kukomboa ulimwengu wote. Mara baada ya Yesu kufufuka kutoka kaburini, alipata nafasi ya kuongea na wanafunzi wake akiwahusia ya wapasayo kuyafanya mara baada ya Yesu kuondoka. Aliketi pamoja na wanafunzi wake akiwaambia na kuwapa jukumu kubwa la kulifanya ulimwenguni ili ulimwengu wote upate kuokolewa. Bwana Yesu aliketi na wanafunzi wake akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mkaihubiri Injili kwa wanadamu wote. Ujumbe huu aliutoa kwa sababu kilio chake na shauku yake ya kuja ulimwenguni ilikuwa ni kuokoa wanadamu wasiangamie. Kwa akawaambia wanafunzi, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aliyasema maneno haya baada ya kutoka kufufuka kwake, lakini alikuwa bado hajachukuliwa kwenda juu mbinguni. Kabla hajachukuliwa kwenda juu mbinguni, alikaa na wanafunzi wake, aliwaambia, aliwasihi, aliwahusia waihubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini ukiangalia huu mstari wa 16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Akaendelea kuambia aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Somo letu kubwa liko hapo kwamba Bwana Yesu kuja kwake ulimwenguni ni kwa ajili ya ulimwengu kuokolewa. Na ndio maana hata wakati anaondoka sasa, wakati wake wa kurudi kwa Baba umefika, akawahusia, akawasihi wanafunzi waihubiri Injili kwa watu wote ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za kweli. Hizi ni habari za Yesu wa Nazareti aliyeshinda kifo na mauti, ambaye mpaka sasa yu hai anaishi. Ukimwamini leo Yesu kwa kila jambo atakushindia. Yesu ni kila kitu. Yesu ni mtatuzi wa shida na matatizo mbalimbali. Ukiamini tu wewe, ukimpokea Yesu akiingia ndani ya moyo wako, atafanya marekebisho, utakuwa huru, utafanikiwa mambo mengi sana, utapata kushinda kwa sababu ya jina la Yesu. Yesu ndiye njia pekee ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo baada ya hapo wanafunzi tunawaona waliondoka kwenda kuhubiri dunia nzima. Walisambaa sehemu mbalimbali kuihubiri Injili kwa wanadamu wote. Ulimwengu mzima ulipata ushuhuda wa neno la Mungu kupitia wale wanafunzi ambao Bwana Yesu aliwaagiza. Ndio maana hata sisi Injili tumeikuta sasa. Kama wale wasingelikuwa tayari kuihubiri Injili, wale wanafunzi kama wangeogopa, kwa sababu nyakati zile kulikuwa na vitisho sana, kulikuwa na mateso makali kwa ajili ya watu waliokuwa wameokoka, kulikuwa na mauaji ya kila aina, kulikuwa na ukatili wa kila aina. Ndio maana ukisoma Biblia hii utawakuta wengi kama akina Stefano waliweza kupigwa mawe na kufa kwa sababu ya ushuhuda wa neno lake Bwana. Kwa hiyo walihubiri Injili kwa mataifa yote. Wakati huu ni wakati wako wewe unayeisikia sauti hii kuisikia habari njema hii na kumwamini Yesu Kristo ambaye aliangikwa msalabani kwa ajili ya wewe kuwa mzima na kuwa hai. Yesu Kristo aliangikwa juu ya Kalvari ili sisi tupate kuwa Salama maisha yetu kiroho na kimwili, ili sisi tukaurithi uzima ule wa milele. Umepata bahati na neema ya pekee leo hii kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Ni heri kama utachukua hatua kuweza kumwamini Yesu. Kama kichwa kinavyosema, mwamini Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine iliyo na usalama, ni njia ya Yesu tu. Hakuna njia nyingine itakayoweza kupeleka mwanadamu mbinguni, ni njia ya Yesu tu. Yesu peke yake. Hakuna mwanadamu mwingine yote ambaye alikufa akafufuka na anaishi. Hakuna. Ni Yesu peke yake ambaye Mungu ilimpendeza kutuhurumia sisi na akamtoa Yesu huyo mwanaye pekee ili sisi tupate uzima wa milele. Na kwa mwenzangu wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye umeamini, wewe ambaye ni muumini, wewe ambaye umeokoka, ni wakati huu sisi wa kuihubiri Injili kimataifa. Ni wakati wetu wa kutotulia, ni kuipeleka Injili kimataifa ili ulimwengu upate kumjua Yesu. Asiwepo hata mmoja wa kupotea wala kuangamia. Chukua jukumu kuihubiri Injili kimataifa kwa njia yoyote ile. Bwana yupo na anatenda miujiza na ishara mbalimbali. Kwa hiyo amini kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe unapoihubiri Injili. Lakini nije kwako wewe ambaye hujaokoka, ambaye hujampokea Yesu, ambaye hujamwamini Yesu, ambaye unahangaika kwenda kwa miungu huku na huku, ambaye unadanganywa na waganga wa kienyeji katika kila hali yoyote, wakisema kwamba wana uwezo wa kusaidia katika shida na matatizo ya hapa duniani. Haiwezekani mwanadamu yoyote akakusaidia. Ni Yesu tu peke yake ndo aliye na uwezo wa kusaidia. Na Yesu akitoa msaada, msaada wake ni wa kudumu. Lakini msaada utakaoupokea kwa waganga wa kienyeji ni wa kitambo tu. Baada ya hapo unaingia kwenye mateso, kwenye majuto, kwenye maumivu. Lakini ukimwamini Yesu, msaada wake ni wa kudumu hata milele. Hata ukiondoka hapa duniani utaishi milele. Kwa hiyo nikualike katika muda kama huu. Huu mstari wa 16, ujumbe wetu ndio ulipo ujiketi sana hapa. Mstari wa 16 anasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa ndugu yangu naye nisikiliza, usije ukaingia hukumuni. Yesu yupo sasa, anakukaribisha uingie ndani yake naye aingie ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ni vema kama masaa haya na wakati huu ungechukua hatua ya kumwamini Yesu ili aweze kuingia ndani ya moyo wako. Hakuna kitu kingine cha kufanya isipokuwa wewe ni kumkiri Yesu na kumwamini na kumpokea na kuishi ndani yake na wewe ndani, na yeye ndani yako. Utaishi maisha mazuri yenye raha, yenye starehe. Yesu peke yake ndo aliye na uwezo wa kubeba shida, matatizo, adha, mahitaji ulio nayo wewe. Hakuna mtu mwingine awaye yote. Yawezekana umeteseka sana na mzigo wa dhambi. Yawezekana hata wakati mwingine ukiwaza unasema hivi, kama mimi kweli naweza nikasamehewa? Yawezekana umefanya dhambi za kutisha ambazo hata kutamka kwa wanadamu ni vigumu, lakini Yesu ni mwenye huruma, atakusamehe. Hachagui dhambi, haangalii uzito wa dhambi. Yesu ni mwenye huruma. Mada umelisikia neno lake, sasa atakusamehe na utasamehewa, utakuwa kiumbe kipya kama utaamini masaa haya na utampokea kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi kwa wakati huu niweze kusihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa wakati huu upate kuchukua hatua ya kuamua. Maisha ni wewe peke yako na Mungu, wala hauwezi kujadili na mtu mwingine yote yule. Maada umelisikia neno hili kwamba usije ukaingia hukumuni, bali ukaingie uzimani, chukua jukumu la wewe sasa kumpa Yesu maisha yako. Mimi nitakachokifanya hapa ni kukuongoza ili Yesu aingie ndani ya moyo wako, na wewe utakachokifanya utachukua jukumu la kunifuatisha maneno nitakayoyasema, na baada ya hapo nitaenda kuomba na wale wengi wote ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali, wana shida mbalimbali, wengine si ajabu wanaumwa, wengine si ajabu hawana chakula, wengine si ajabu hawana hata pa kulala, wengine si ajabu ndoa zao hazina amani, wanapoteza matumaini. Na kusihi sana, kama amani imepotea moyoni mwako, usije ukaamua kujinyonga wala usije ukaamua kunywa sumu. Yesu yupo kwa ajili yako, na Mungu peke yake ndo aliyemtuma Yesu ulimwenguni ili aje kuwa msaada wa shida na mateso yako. Basi kwa wakati huu naomba nikukaribishe wewe ambaye unayo hamu, unayo shauku, unatamani kwamba leo hii ungeokoka, basi nafasi hii ipo kwako. Yesu hana upendeleo. Hapo hapo ulipo unampokea huyu Yesu na anaingia moyoni mwako, anakaa kwako. Utakachokifanya wewe ni kumkiri kwa kinywa chako Na kuamini moyoni mwako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Basi utaupokea wokovu, utaachana na maovu ya aina zote, utaachana na dhambi zote za huko nyuma, utakuwa rafiki wa Yesu sasa. Hata watu wengine watashuhudia matendo yako mazuri, kwa sababu kwa nyuma ulikuwa na matendo mabaya, walishuhudia pia. Sasa watashuhudia matendo yako mazuri utakayoendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi utanifuatisha maneno haya ili uweze kumpokea Yesu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki. Yesu, ninaomba ingia ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, ninakuomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Yesu, ninaomba unisaidie. Amina. Basi sasa naenda kuomba pamoja na wewe kwa ajili ya ulinzi wa Mungu akulinde, usije ukarudi nyuma. Umemwamini Yesu, usije ukarudi nyuma, usije ukadanganywa na watu wengine. Lakini na wewe ambaye si ajabu umemwamini Yesu lakini una shida mbalimbali, basi masaa haya naenda kumwomba Mungu kwa ajili yako ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu mtakatifu, niko mbele za uso wako masaa haya Yesu. Natazama neno lako nami nimesimama nimelisema mbele ya watu hawa. Nao watu hawa wamelisikia, wengine wameamua kukufuata leo hii Bwana. Wale wote ambao wamekukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kila mahali walipo Yesu, ninawaweka mikononi mwako Bwana. Wafanye kwa upya mioyo yao Bwana. Wakumbatie Yesu wa Nazareti sasa. Wape neema yako ya wokovu Mungu. Uwajaze na Roho wako Mtakatifu ili waweze kustahimili mashindano makubwa ya dunia. Wajaze nguvu za Roho wako Mtakatifu Yesu, ili aweze kuwa mlinzi katikati ya maisha yao, ili aweze kuwafundisha kila wakati Bwana. Ninakusihi Yesu Kristo, watu hawa wote waliokukiri masaa haya, asipotee hata mmoja Bwana, bali wote Mungu wapate kuwa salama mbele zako. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa wote Yesu, naomba uwaponye. Ninaomba Bwana kwa ajili ya ndoa mbalimbali ambazo Bwana hazina amani, naomba Bwana ukashushe amani katika ndoa za watu wako Yesu, ili Bwana wa majeshi wasijute, bali waufurahie wokovu Bwana. Katika jina lako Yesu lipitalo majina yote Mungu, niko mikononi mwako Bwana wa majeshi. Wengine hawana watoto wanatamani Mungu, naomba kwa neema yako masaa haya na wakati huu Bwana wa majeshi, mwaka utakaokuja Bwana, wakati kama huu wakaweze kupata watoto kwa neema yako Yesu, nao wakapate kuliinua na kulitakasa jina lako Mungu, wakapate kushukuru na kutukuza. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Roho Mtakatifu. Naomba Bwana endelea kutembea na watu hawa, usiwache Yesu wa Nazareti, hata wanapokuomba ukawasikie. Katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Umemwamini Yesu, sasa umekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Kinachotakiwa sasa ni kuachana na matendo mabaya yale ya zamani uliyokuwa nayo na kumgeukia Yesu. Na si hivyo tu, tafuta sehemu iliyo karibu na wewe uendelee kufanya ibada pamoja na watu waliookoka ambao wako karibu na wewe. Utakuwa salama siku zote na Bwana atakuwa Mungu wako usiku na mchana, atakulinda na familia yako itakuwa salama. Ataangalia hata uchumi wako, atakuwezesha ili upate kula na kunywa pasipo kujuta. Mungu akusaidie sana. Mungu akipenda tena tutakuwa wote katika somo lingine. Naomba uendelee kunifuatilia nayo mafundisho ya aina mbalimbali kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo uendelee kunifuatilia, utaendelea kupata mengi. Mungu akubariki sana.